Tukaweza tena kuisikia mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwito ambao utaendelea kuwaita watu mpaka siku ya Kiyama. Wataendelea watu kuitwa, si kama vile baadhi ya watu walozoea mpaka watu waende katika mji mtukufu wa Maka ndio mtu aseme ah, ameitwa na Allah huyo, kisha kwenda mwenzetu Maka kaitwa na watu kule ndo wanakoitwa, hendi mtu mpaka aitwe, na akifika kule tena aitikie labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na wengine wamo washirikina umo umo, wanasema tunakuitikia mlezi wetu, twakuitikia Mola wetu, huna mshirika wewe. Lakini wengine wamekwenda huko hali ya kuwa ni washirikina. Wengine wamefika huko hali ya kuwa wana matatizo yao chungu mzima, hawako tayari kuyaacha wala hawako tayari kutubia tena. Wamekwenda kama ni mfano wa transit tu, wamekwenda kama mfano wa kwamba wanatembea tembea tu. Lakini alokwenda kikweli anaanza kuitikia wito hapa hapa, anajua wakati wowote anaitwa, si mpaka aende katika mji wa Maka. Wakati wowote anajua anaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mpaka wakati wa adhana tu kwa ajili ya kuswali. Kila wakati anajijua muumini yeye anaitwa na Allah. Sisi waumini kila wakati tunaitwa na Allah, na Mwenyezi Mungu akituita hatuiti labda tuingie kwenye hoteli tukanywe chai, hatuiti labda tukaone kwamba anatuita labda tukampigie kura, anatuita labda wakati wake wa kampeni. Mungu hana shida na hayo. Wallahu yad'u ila dari salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita sisi twende katika nyumba ya amani. Twende katika nyumba ya amani. Na nyumba ya amani ni nini? Lazima tuielewe, nyumba ya amani haitokezei kama ni janna, kama pepo. Haitokezei kuwa hiyo ndio nyumba ambayo itaizidia nyumba hiyo tunayoitaja. Nyumba ya amani, pepo. Pepo ambayo mafisadi hawatoingia, washirikina hawendi, wazinifu kabisa wataganda motoni. Kuna watu hawatoisikia hata harufu ya pepo. Kuna watu wataingia peponi pasi na hisabu. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie hayo. Lakini je, kwa nini Mwenyezi Mungu anasema anawaita watu ila dari salam, waingie katika nyumba ya amani? Wayahdi man yashau ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema vile vile humwongoza amtakaye ila siratin mustaqim, mpaka katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anasema njia iliyonyooka. Sasa je, tuangalie tutaipata wapi njia iliyonyooka kama hatukuitafuta mapema, tukaitafuta katika dunia hii, katika mgongo huu wa ardhi kabisa, tukaipata njia iliyonyoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturidhia mapema. Ndio maana tukaitana na leo hususan zaidi kwa muda huu, wakati huu, kwa vile bado tunaitwa na